Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2020, tunaongozwa na neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 21 mpaka ya 24. Somo lenyewe: saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana anasema, amini nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Sura ya 18 aya ya 21. Wale ambao wanaopokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo ndio hao wanaofunuliwa mambo ambayo Bwana anayasema katika somo hili. Kupokea ufunuo kunahitaji akili isiyokuwa na makuu. Ni akili ambayo Injili inaifananisha na mtoto mchanga. Ni akili ambayo iko tayari kupokea elimu itakayofunuliwa. Mungu Baba ambaye anatoa ufunuo ana uhusiano wa pekee na Mwana kiasi kwamba Yesu anasema, mimi na Baba tu umoja. Injili ya Yohana sura ya 10 aya 30. Au mahali pengine, aliyeniona mimi amemuona Baba. Injili ya Yohana sura ya 14 aya 9. Hivyo ufunuo unaofanywa na Baba unakuwa umefanywa na Mwana, kwani wanapatana katika kila kitu. Wanapatana kiasi kwamba kumjua Baba ni budi kumjua Mwana. Ukweli huu ndio manabii na wafalme walitamani kuona wasiuone. Ni kilele cha historia ya ufunuo. Yesu ni kilele cha historia iliyokuwa inapanda kuelekea kwake.
Yeye ambaye ni lengo la historia nzima ya ufunuo. Maana yake ni kwamba Yesu ndiye ukweli wote wa kimungu, kama anavyosema, mimi ndimi kweli. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Baada yake yeye hakuna ukweli mwingine kutoka kwa Mungu kwa ajili ya uokovu wa watu. Hivyo kama Yesu alivyoshukuru Baba, vivyo hivyo na kila mmoja wetu amshukuru Baba akisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umenifunulia mambo haya. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.